Hakuna chuo ambacho watu wanasoma bure bila malipo. Narudia tena, katika Tanzania hakuna chuo ambacho kinasomesha watu Biblia ambacho hakilipishi malipo. Ni chuo kimoja tu cha Sakila peke yake basi. Na hicho kimefanya huduma hiyo kwa miaka 40 sasa. Sawa. Na watu waliosoma pale ni karibu maelfu maelfu, 10,000 na. Sasa kule Kongo kuna watu waliomaliza chuo Sakila. Kule Rwanda wako watu, Burundi wako watu, Uganda wapo, Msumbiji wapo ambao walisoma chuo Sakila. Mbali na Tanzania, mbali na Kenya, ni wengi mno. Sasa ndugu zangu, tusisherekee jambo hilo na kumwambia Bwana asante kwa sababu umefanya mambo makubwa kama hayo. Tutakuwa hatuna asante wala fadhila. Mungu ametutendea mambo makubwa sana ambayo ni lazima tuyafanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa hili mnapenda si jambo la fahari kujua kwamba Mungu amekuumba kwa mfano wake. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Tuumbe mtu kwa nini? Kwa mfano wetu, yaani mfano wa Mungu. Mungu anaonea fahari mtu wake, yule ambaye amemwamini, yule ambaye amejua ni yeye aliyemuumba, yule anayejua ndiye atakayemlinda, yule atakayemponya, yule ambaye atamuondoa katika majaribu aliyonayo. Basi huyo Mungu anamuonea fahari, na yeye anasema kwamba ametuumba kwa mfano wake. Jamani, ni jambo la furaha. Bwana atupe ufahamu, tuweze kuwa na ule ufahamu wa kujua jinsi tulivyo na thamani. Geukie mwenzako mwambie, Bwana akuonyeshe jinsi ulivyo na thamani. Bwana asifiwe. Tuna thamani kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya uumbaji wake wenye ahadi kubwa sana. Ahadi ya Mungu ni kwamba yeye ametuumba kwa nini? Kwa mfano wake. Hilo kubwa. Geukie mwenzako mwambie hilo ni kubwa. Unaumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio furaha ya Wakristo, kwa sababu wana kila sababu ya kuishi kwamba Bwana atawatetea, Bwana atawapigania, Bwana atawatoa katika kila mateso. Pengine unaona mateso, lakini Biblia inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo yote. Sema yote. Bwana atamuokoa nayo yote. Hata kama shetani anakuonyesha huna nyumba, huna kazi, biashara yako sio nzuri, biashara yako inaenda vibaya, lakini mwambie shetani, napenda nikutangazie kwamba Bwana ataniokoa na mateso yote. Hebu kila mmoja aseme Bwana, Bwana atakuokoa na mateso yote. Sema, sema tena, sema tena. Haya, mpigie makofi sasa. Haleluya. Kwa hiyo ishi kwa furaha kama mtu ambaye una ahadi. Ahadi ya Mungu ni ndio, na ahadi zake zote hakuna hata moja ambayo inasema hapana. Ahadi zake ni ndio. Kama leo unajisikia huna kodi ya nyumba, unateseka, unaona kwamba sina kodi ya nyumba, Napenda nikwambie kwamba Mungu atalipa hiyo kodi ya nyumba. Sema amen. Sema haleluya. Unaona kwamba sasa watoto wanakutesa, wanakuwa mzigo, huna kipato. Sasa Yesu ni kipato chako. Mwambie wewe ndiye tu unayeweza kunisaidia hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kufurahi, kila sababu ya kufurahi, kwa sababu Bwana amekuja duniani ili aharibu kazi za shetani, na akishaziharibu sisi tunabaki huru na watu wa furaha na watu wa ushindi na watu wa ushuhuda na watu ambao dunia inatuona kwamba sisi ni watu waliobarikiwa na Bwana. Mpigie Bwana makofi, wewe uliyebarikiwa. Haleluya! Sema nimebarikiwa, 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 sitashindwa tena. Mimi nitashinda siku zote. Amen. Haleluya. Furaha yetu ni katika Bwana, sio katika dunia, wala sio katika pesa, wala sio katika vyeo. Hapana. Sema furaha yangu ni katika Bwana. Sauti hizo hapana. Furaha yangu ni katika Bwana. Amen. Huyo ndiye ambaye atakuwa kila kitu, kila kitu katika maisha yako, na yeye atakubariki, atakutumia. Amekuweka duniani kwa lengo, sio tu ili ule na kunywa. Eti waheshimiwa wakina mama, tunaishi ili tule na kunywa tu? Hapana, tutaitwa watu wa tumbo. Watu wenye kupenda tumbo. Sasa sisi makusudi ya Mungu yako ndani yetu. Geukie mwenzako, mwambie makusudi ya Mungu yako ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Wanadamu watabadilika, siasa zitabadilika, lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Waebrania ngapi? 13:8. Sema Waebrania 13:8. Haya, sawa. Luka 1:37 inasemaje? Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yana. Haya, hebu tuseme, nani ambaye ameona pale? Hebu semeni basi, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Amen. Mgeukie mwenzako, mwambie hapo karibu na sikio lake, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mwambie, mgeukie tena, mwambie umesikia? Asije akawa tu Hivi kusikia maana yake nini kwa Mkristo? Kusikia kwa Mkristo maana yake ni kuamini. Sawa? Na kuamini ni kwa matendo. Sawa? Pigie Bwana makofi ya nguvu ya furaha. Haleluya. Unamwambia Bwana kwamba ninaamini kwamba wewe ni yule jana na leo na hata milele, utakuwa wewe, wala hakuna litakalo kushinda wewe. Yote yanawezekana kwa sababu ninaamini hivyo. Sema amen. Kwa sababu ninaamini hivyo, inawezekana leo na kesho inawezekana, na kesho kutwa inawezekana, mwaka ujao inawezekana. Ndio sababu leo maji hapa, chochote kilicho wazi.
Chombo tu kilicho wazi. Hicho hapana bwana. Chupa. Chombo kingine tu kama au bakuli au ndoo. Hebu tafuta. Hii ndoo haina kitu. Lakini napenda niwahakikishie kwamba ukijaza maji hapa, lakini maji yakaendelea kujaa, yaani yakajaa alafu kaendelea, maji yakaendelea kumwagika kwenye ndoo, inakuwaje? Maji yanamwagikia huku nje bwana, yanamwagikia huku nje, si ndio? Maana huku hamna nafasi tena. Sasa Mungu amesema atawapa kipimo cha kujaa alafu na kumwagikia. Hayo ndio Mungu aliyosema. Na unajua kwa nini? Kama utaamini utapewa, lakini nakutafsiria maana ya Mungu kutaka kukupa kipimo cha kujaa na kumwagikia. Tafsiri yake ni kwamba ikiwa chombo hakijajaa huwezi kumpa mtu. Sasa lakini kipimo cha kujaa na kumwagikia sio maana ya maji yamwagikie chini, hapana. Ni maana Mungu akupe baraka nyingi na za ziada, ili kwamba wewe uweze kumpa na mtu mwingine na uweze kusaidia na watu wengine. Ndio maana ya kujaa na kumwagikia, ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu anasema atawapa kipimo cha kujaa na kumwagikia. Leo nataka mujae na pia vipimo vya kujaa na kumwagikia. Kwa hiyo njooni. Haleluya. Inua mikono yako juu kabisa, mnainua kwa uvivu. Inua mikono yako kabisa juu. Bwana aweze kukubariki. Haya, ninaomba kwa muda mfupi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukaweze kuwabariki watu wako, na pia kwa kipimo cha kujaa na baada ya kujaa na kipimo cha kumwagikia. Hii ina maana Bwana kwamba watu wako wanataka kutumikia, hata kutoa na pia kusaidia wenye shida na pia kusaidia familia zao, kwamba kipimo kijae na kikishajaa kimwagikie, ili waweze kuwasaidia na wengine wenye shida. Ee Mungu, tunaomba na tunaamini utafanya hivyo. Hebu ondoa umaskini, ondoa mawazo ya huzuni, ondoa Bwana shida, ondoa Bwana masikitiko. Wape watu wako baraka nyingi ili wakutukuze wewe. Na asante kwa sababu utafanya hivyo. Jina lako litukuzwe Baba. Asante kwa mchana wa leo, kwa sababu wewe utatenda muujiza, muujiza usio wa kawaida, na wote watapokea kitu kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Amen.
Ukisimama hapo hapo, ukisimama pale pale ulipo, simama pale pale ulipo. Sasa napenda uamini, na pia Mungu amekwisha kukupa ukiwa hapa hapa. Kwa hiyo mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Ukiwa hapa hapa, Bwana amekwisha kukupa ahadi hiyo, maana Mungu sio muongo.
Amen.
Mungu sio muongo adanganye, hapana. Na wala Mungu sio muongo aliyepungukiwa, hapana. Yeye ni Mungu mwenye vitu vyote, kila kitu. Kwa hiyo hawezi kukudanganya, atakupa tu ili upate kumsifu yeye kama Mungu wako. Mshangilie tena kwa furaha, kwa makofi ya juu. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Mgeukie mwenzako pale pale ulipo, mpe mkono, mwambie umepokea. Amen. Mungu awabariki. Mkakae.